Naam, leo tupo katika stendi ya zamani au stendi ya Haisi unaweza kuita hivyo hapa jijini Tanga, katika kuweza kufahamisha yale mengi na mazuri zaidi ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea katika jiji hili la Tanga kupitia Thinkers Update ya Thinkers TV, na ninayekuletea yote haya kutoka jijini Tanga si mwingine ni mimi Chris Kiondo, nikiwa na kameramani wangu Shabani akiwa anahusika hivyo, lakini director ambaye amehusika kufanya mpaka kipindi hiki kimeweza kusimama ni Nelson Mandela. Basi nikwambie tu usikae mbali na TV yako, fanya kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata mazuri yote ambayo yanatokea kupitia Thinkers TV. Lakini kukumbushe tu leo ikiwa ni Ramadhani, ikiwa ni tumeanza ya kwanza kabisa, tukumbuke basi kuweza kumwomba Mungu, lakini pia kuweza kutubu yale yote ambayo tumeweza kufanya tunaona hayampendezi, lakini pia kuendelea kuombea taifa kuweza kuepukana na ugonjwa huu wa corona. Tutaingia mitaa mbalimbali au katika stendi, tutaweza kusogea sehemu tofauti tofauti kuweza kuona mambo yanaendaje katika vitu tofauti, biashara, watu mambo ambao wanafanya, lakini pia kuweza kuangalia swala zima la kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Wanafanyaje fanyaje humu katika stendi hii, kwa sababu unaona stendi ina msongamano mkubwa. Tutaweza kuwafahamu yote haya kupitia Thinkers TV, kupitia Thinkers Update. Naam, kama nilivyokuambia leo tupo katika stendi ya daladala au stendi ya zamani ambavyo wengi wamezoea kuita hivyo. Ikiwa leo tupo katika ICs ambao nasimama hapa, nipo katika parking ya Haisi ya Zapongwe pamoja na Kange, ambapo ndo hapo abiria wanapanda hapa kuweza kuelekea maeneo mbalimbali. Nitakuonyesha pia sehemu nyingine Haisi inaposimama za Mikanjuni, Donge, Mwahako, Magomeni, Sahare na sehemu zote hizo ambazo Haisi zinasimama, pamoja na kupiga story na watu tofauti tofauti katika siku hii ya leo kupitoka hapa hapa katika stendi hii ya zamani. Bana, katika kazi yako hii ya udereva, changamoto gani ambazo mtu unazipitia ni kwenye kazi yako ya kila siku?
Changamoto ziko nyingi. Kwa mfano sasa hivi kama kwenye hili janga la corona unaweza ukapakia abiria, maana sasa hivi abiria ni level 6 tunapakia. Kwa utakuta serikali imetuamrisha tunapakia level 6, lakini unakuta abiria wetu wanatembea na watoto bado au wanafunzi ambao wameambiwa sasa hivi wakae nyumbani. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi ana siti yao ile wanalipa 200. Na gari inapopakia level 6, kama utapakia mwanafunzi, na maana utakuwa unaenda safari kama Tanga Pongwe unarudisha mafuta tu. Kwa hiyo tukiwa sama sisi madereva au wafanyakazi wa magari haya, tuwasii wazazi, maana sisi ni wazazi, katika kipindi hichi ambacho wanafunzi wako nyumbani kwa mapumziko ya hili janga, wasitembee na watoto. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunaipata. Tunawasihi viongozi wetu pia watusaidie kwa hilo. Zipo sanitizer tunazo kwenye magari. Hakuna gari inaweza ikatoka hapa stendi ya zamani bila kuwa na sanitizer, kwa sababu kuna ukaguzi. Sanitizer zipo, maji yapo, kwa tunazingatia.
Kama ilivyo kawaida ya wafanyabiashara wengi wanakuambia biashara ni asubuhi alafu jioni ndio mahesabu. Sasa mimi niko hapa nikutana na jamaa zangu hapa katika masuala mazima ya kuuzauza redio au viburudisho tunaviita hivyo. Bwana, redio zipo hapa 20,000, 15,000, wewe mwenyewe tu unajipatia hapa. Sasa nimekutana na bro hapa, nataka nimuulize maswali mambo mawili matatu hapa kuhusiana na biashara, mambo yanaendaje na afu atanielezea.
Biashara watu wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu, lakini inategemea na jinsi unavyofungua kazi na jinsi unavyomuomba Mungu, wateja wanavyokuja, kwa sababu kila anayekuja anakuja kimazingira yake. Kila anayekuja sio wote anayekuja anakuja kuuliza. Kuna wanakuja kuuliza, kuna wanakuja kununua. Lakini hiyo ni changamoto ya biashara. Kuna mwingine ameuliza bei shilingi ngapi, anauliza anamwambia 25, unapunguza mnapunguziana, lakini mwisho wa siku anakuambia nilikuwa nauliza tu.
Lakini kwa stendi hapa mwanangu, biashara unazungumziaje?
Kwa stendi sasa hivi mambo magumu, lakini tutamuomba Mungu kipindi hiki cha msimu, kwa sababu wamachinga sisi tunasema msimu umeingia.
Msimu umeingia Ramadhani sio?
Yeah.
Lakini sio kipindi cha kupandisha bei kweli?
Ramadhani. Hapana.
Lakini kuna wengine wanatumia kama fursa hiyo kupandisha bei nini?
Bei zile zile tu, ina maana itakavyokuja mtu mnaelewana, unachukua hela, sio kwamba ung'ang'anie bei kubwa.
Au sio?
Yeah.
Naam, katika kujikinga na ugonjwa huu wa corona bana, kama wiki mbili zilizopita jiji la Tanga au mkuu wa mkoa wa jiji la Tanga aliweza kupokea msaada kama unavyoona hapa wa matenki ya kunawia mikono, na hapa katika stendi hii ya zamani hapo pia na mimi hapa nimepita hapa nimenawa kama ambavyo unaniona hapa na nawa mikono yangu vizuri kabisa kuweza kukuonyesha kwamba unapofika stendi lazima uweze kunawa kuendelea kujikinga zaidi na ugonjwa huu wa corona. Lakini pia usisahau kuvaa barakoa kama ambavyo nimevaa hapa kuendelea kujikinga na kuendelea kuwakinga wengine zaidi na zaidi. Nimekutana na mama hapa. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salamu, habari?
Salama. Wanakuita mama nani?
Naitwa Mama Siti.
Mama Siti. Unazungumzaje mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ndo tumeuanza leo?
Tunashukuru tumepokea kwa kheri, alhamdulillahi rabbil alamina.
mpaka hapa tulipofikia.
Unawashauri vipi? Maana kuna kipindi kama hiki ndo kuna watu wanapandisha bei za bidhaa, unawaambia nini watu hao?
Hilo lipo, lakini si sahihi kwa upande wetu wa Kiislamu, ili kwa sababu umeona mwezi wa Ramadhani upandishe bei. Mi naona si sahihi kwa upande wangu. Kwenye iftari, kwenye nguo za watoto inakuwa zinapanda bei. Sasa ajue ni yeye Mwenyezi Mungu, sababu nao pia wanatafuta riziki kwa upande wao.
Naam, uhalisia kama unavyoonekana kutoka jiji la Tanga. Hii ndio ilikuwa Thinkers Update, na leo tulikuwa katika viunga vya jiji la Tanga au katikati ya jiji la Tanga katika stendi ya zamani ambayo watu wengi wamezoea kuita hivyo, au stendi ya daladala ambayo ipo hapa mkoani Tanga. Tumeweza kufahamu mengi kutoka kwa watu mbalimbali, wafanyabiashara pamoja na wasafiri ambao wapo katika stendi hiyo. Bana, mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, ila nikukumbushe tu, kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukumbuke tukumuomba Mungu pamoja na kuweza kurejea kwake, kuweza kutubu zile dhambi zetu zote ambazo tumeweza kuzifanya, lakini pia kuendelea kuomba Mungu aweze kutuepusha na janga hili la corona, lakini pia usisahau kuweza kunawa mikono yako na sabuni, pia kutumia sanitizer, pia kutumia barakoa na kuweza kukaa mbali na watu tofauti tofauti au kukaa mbali mita moja ile ambayo serikali imeweza kushauri. Basi mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Chris Kiondo, lakini behind the camera alikuwepo Shabani. Pia thanks kubwa sana kutoka kwa director wetu Nelson Mandela ambaye ameweza kusababisha kitu hiki kimeweza kukujia hapa. Kesho itakuwa mtaa gani? Sijajua, ila endelea kukaa basi, utakapoona mic hii ya Thinkers TV usiweze kukimbia. Kumbuka hii ilikuwa ndio Thinkers Update. Mpaka siku nyingine, bye bye.